Ambayo ilikuwa ni before stage ifanye nini, not before stage ifunguliwe, before soko ihamishwe.
Mm.
Hapa nyuma tulikuwa na nafasi kubwa sana ambayo tungeweza kuweka kaushi hapo, hizi magari zote tungezishika na sisi ndio tungekuwa tunaosha na tungepata nini riziki
Mm. Mm.
Hiyo risk.
yetu ya kila siku.
Mm.
Hiyo pia hatujaona. Na akasema kuwa katika Gate Kali Group atatoa vijana 10 awapeleke driving.
Mm.
Hiyo vitu tatu hajatufanyia.
Mm.
Ndio.
Kwa hivyo unamwambia nini? Kwa sababu kufikia saa hizi tunaenda tunapita katikati ya tamu.
Ahadi yake. Hatutaki fake promise.
Mm, yes.
Hatutaki fake promise kama ni kutuahidi.
Tumechoka na fake promise na kuwa sisi ndio tunakuanga the last defense.
Mm.
Hiyo chama ikikuwa na shida wanakimbia sana kuja kuangalia vijana stage hapa. Na hiyo chama wakati saa iko na manufaa huwezi kumbuka vijana.
Mm.
Na sisi ndio tumekimbiana na hiyo chama.
Mm.
Wakoli sisi ni watu yako. Pana sababu sisi Wakoli. Sisi ukituacha sisi nani atakasimama na wewe?
Kweli, wewe ni mzee.
Asimame na sisi. Tulikuwa, mimi nakumbuka bwana chama tulienda kwa kina Wakoli, kwa mzee wa Fula. Alikuwa na misa ya mama. Hiyo sisi tukahudhuria hiyo misa na Wakoli akaitikia. Hiyo alikuwa amepita kwa senator. Na Wakoli mwenyewe akaitikia na mdomo yake. Akasema dakika kama wewe ndio chama nawaletea mkokoteni 10 in 1 month. Niwaletee kaushi 3 in 1 month, kwa hiyo 1 month. Sasa nyinyi organize, mwende mtafute certificate yenu, mfungue account. Na hivyo ndio tulifanya. Tulienda tukatafuta certificate, tukafungua, tuko na account kwa yetu hapa cooperative, tuna gate yetu kwa kidogo, lakini tujaiona Wakoli akiingilia hii kitu ndani.
Mm.
Akatutuma kwa ofisi, tukaenda kwa ofisi yake pale. Vile tulienda kwa ofisi, ule secretary ule mwenye ako kwa ofisi ule mzee alituambia tuandike proposal. Yes, we did. Tuliandika proposal but hadi wa leo tujaiona.
Mm.
So sisi kama vijana wake hata wa karibu tumechoka na fake promise.
Tumechoka na fake promise.
Mm.
Mara youth service, mara sijui
Tumechoka na fake promise.
Mm.
Isikuwe tu ni hii ni chama itakuja kututumia.
NYS.
Mm.
Isikujenge tu tutumie tu. Katika manufaa ikekomo
Alipromise watoto tunaenda kupeleka NYS.
Mm.
hakuna.
Mm.
Hata huyu mzee hapa analalama, alimpromise kwa
Mm.
NYS.
mtoto wake ataenda NYS mpaka wa leo
Mm.
Nikafanya kila kitu yote, hakuna.
hajaenda.
Mm.
So si tunaomba bwana senator, wewe ni mchapa kazi na wewe ni youth mwenzetu, wewe tumetoka na wewe mbali, tumetembea hii town hii, kila hii serikali umetuambia tunaenda left, tunaenda right.
Oh, atanipigia simu, atanipigia simu, hakuna.
Sasa ukituacha sisi tutasema nini? Pia sisi tunahitaji manufaa.
Mm. Mm.
Nafaa tupeleke kwa Papa wa Roma. Pia sisi tuko na mamiradi.
Mm.
Pia sisi tunahitaji 150 yenye ulikuwa umepatiana wale, pia sisi tuendelee na mambo yetu.
Mm.
Especially kaushi yetu na trori yetu mzee. Sisi tutakuwa tunakuimba Wakoli. Kama uko tupatie hiyo pia sisi tutapiga bautani.
Mm. Na labda mkipata nafasi, kwa sababu hii ni channel ambayo hata pia Baba wa Roma anaona hii mambo mnaongea na viongozi wengine. Nimesikia ukisema mbunge wenu hapa pia kuna mambo ambayo alikuwa amewaahidi.
John Makali.
Mkipata nafasi one on one na Makali ama one on one na Papa wa Roma, mnamwambia nini?
Na Makole
Kwa sababu ya Wakoli anatuoji, hiyo si uongo. Mpaka tusemezane ukweli. Unajua sisi ni wanaume, tukitanganyana ndio unaona wanaume wanakufa sana kwa sababu hatuongee ukweli.
wanakufa kwa sababu tuongee ukweli,
Na hii kitu pia sisi tumeamua tuongee ukweli, tusikufe tukiwa na ukweli na uchungu kwa roho, mpaka tusemesane ukweli, kwa sababu sisi hatutukani viongozi, tunasemesana tu ukweli.
hakuna sababu ukweli, watusaidie.
Labda mnasambia Papa wa Roma ama Makali, mbunge Okwisha, mnamwambiaje?
Baba wa Roma tunamwambia hivi, tunataka tuonane one on one.
Mm. Mm.
Vijana hapa wote nataka tuonane one on one, kwa sababu hao hawazingiti hapa, kuna wafetuze mbele yetu hapa, wanakataa sisi tuone Baba wa Roma.
Mm. Hawa fyetusi ni nani?
Wako hapa ndani, watu tunawajua wako, wezi hatuwezi sema
Tunawajua. Sasa kuna mabroka pale wenye katikati wanaendanga wanamwambia tu papa
Wanatumia majina zetu kwa kutafuta pesa.
Mm.
stage zili sawa zili sawa.
hakuna sisi iko sawa, tuko na njaa.
Wacha niongelesha Papa Roma kidogo. Papa Roma,
Tuongeleshe
Mm.
mimi ni kijana wako, sisi tunataka kusema hivi. Wale wenye wanakujanga kwako kila siku wanataka handout, wanakudanganya mzee. Stage haiko sawa. Hii stage iko na kasoro kubwa sana mzee.
Mm.
Na sisi ndio vijana wako, hizi ndio kwa vijana wako. Kila ukituambia left left. Sisi tunataka tukuone sisi wenyewe Papa Roma.
Exactly. Hapo sawa.
Mm.
Akuje huko ati sijui matanga na mtu hajakufa, hiyo pia tutaki.
Tunakuomba tafadhali.
Mm.
Alafu kwa mbunge si ni vijana wako.
Mm.
Ulitukataza vijana kupiga kelele kwako mzee.
Makali.
Tunaomba tusaidie vile umesaidia wengine makaushi. Kuja kaa na sisi.
Hata mama makao tulie tu gari.
Kuja tu kaa na sisi hapa mzee.
Kawo imejaa Bungoma hii.
Tulikuja kila siku kwa ofisi yako ndio tunaambiwa tu hauko,
Tunakuja kwa ofisi wanatupakua.
Wabunge wengine wanunulia
Mm.
Na walitutembeza usiku tukitafuta kura.
watu magari huko, mbona ufala huko?
Sasa tunashangaa tulitafuta kura yenye hatukuli.
Hapana, magari kama 10 tembea
Mm.
Wengine ndio wanakula kweli.
huko ufala ni kawo
Mm.
Kusema kweli tunaumia.
kaweni kawo.
Labda mko na neno kwa wafyetusi au wafyetusi ni kina nani? Watu aina gani?
Wako ni majani mandugu zetu ndio
Ni mandugu zetu wafyetuzi
Wanajulikana, tukisema hivyo
wanajulikana.
Mm.
wanajulikana.
wataona tu kwa media wanajijua.